Yes, bana, leo ni siku ya kihistoria sana kwa klabu ya mnyama Simba Lunyas, wekundu wa Msimbazi. Wenyewe wanacheza mchezo muhimu sana siku ya leo dhidi ya National Al, mchezo ambao utatoa hatima pia ya wao kwenda hatua inayofuata, hatua ya nusu fainali ya mashindano ya African Football League kabla ya kutafuta hatua fainali na kuwa mabingwa. Na kukumbusha tu kuhusiana na zawadi za ushindi katika mashindano haya kwa timu zote nane ambazo zimeshiriki hatua hii zinalamba kiasi cha bilioni 2.5 kama sehemu tu ya maandalizi kuelekea kwenye michezo yao miwili ya robo fainali. Lakini kama timu itafika hatua nusu fainali itajihakikishia kiasi cha shilingi bilioni 4 na sehemu. Hiki ni kiasi ambacho watakipata kama watakomea hatua ya nusu fainali. Lakini timu itakamaliza kama mshindi wa pili katika haya mashindano, timu hiyo itafanikiwa kupata kiasi cha shilingi bilioni 7 na sehemu za Kitanzania, nazungumzia bilioni 7.5, lakini pia bingwa ataondoka na bilioni 10. Sasa klabu ya Simba kuelekea kwenye mchezo wa leo dhidi ya kikosi cha National Al, wenyewe wamewekewa mzigo wa kutosha kama watafanikiwa kuiondosha klabu hiyo ya pale nchini Misri kutoka Cairo, mabingwa mara nyingi pia mashindano ya Afrika. Kiasi kimetengwa cha kutosha kwa klabu ya Simba kama itafanikiwa kuiondosha National Al. Karibu sana nikujuze kuhusiana na hili. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba, naitwa Jacob Mlai, mwana michezo pekee mwenye uwezo wa kucheza michezo zaidi ya mitano kwa ufanisi mkubwa. Instagram, Facebook na Twitter, sisi ni VOT_media. Kwa uzuri tunapatikana hivyo na kila kitu kinakuwa bie. Sasa klabu ya Simba imetengewa kiasi cha shilingi milioni 500 kama itafanikiwa kuiondosha National Al na kutinga hatua inayofuata, anazungumzia hatua ya nusu fainali. Kumbuka Simba mechi ya kwanza wakiwa nyumbani walipata sare ya goli 2-2, hivyo wanahitaji wenyewe kwenda kuhakikisha kwamba wanapata sare yoyote ya kuanzia magoli 3-3, 4-4, 5-5, 6-6 na kuendelea ili kusonga hatua inayofuata, ama ushindi wowote kusonga hatua inayofuata, ama pengine wapate sare goli 2-2 na kwenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalti. Wakishinda kwenye mikwaju ya penalti basi watakuwa na nafasi ya kwenda hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo wachezaji wa Simba wanatarajia kuweza kuvuna kiasi kikubwa cha fedha ikiwa watafanikiwa tu kuitupa nje National Al katika mchezo wa siku ya hivi leo ambao utafanyika majira ya saa 11 kamili za jioni. Licha ya klabu hiyo kutotangaza hadharani, lakini taarifa za ndani kutoka ndani ya uongozi huo wa timu hiyo pia wamepanga kuwapa zaidi ya shilingi milioni 500 ikiwa ni mpango wa kupata ushindi ugenini. Kama mpango huo utatimia. Kiasi hicho kilikuwa kimewekwa pia kwenye mechi ya nyumbani, lakini mechi ikamalizika kwa sare. Ile mechi ya kwanza ile Simba walipewa pia ahadi ya shilingi milioni 500 kama watashinda, lakini bahati mbaya ni kwamba mechi ilimalizika kwa sare. Nafasi ya Simba unaiona kwenye mchezo wa leo dhidi ya National Al, unawapa asilimia ngapi chini ya 100 Simba kutinga hatua inayofuata? Utabiri wako ni upi pia kuhusiana na mechi ya siku ya hivi leo? Weka comment hapo chini, lakini kumbuka kulike, share na ndugu jamaa na marafiki, subscribe channel yetu pia ya VOT Media, turn on notification, wa kwanza pia kuzinyaka na kuzipata taarifa zetu na kuendelea kuwa wa kwanza ambaye unaendelea kuenjoy kupata kile ambacho ni bora zaidi. Je, kiasi cha shilingi milioni 500 kama motisha kinaweza kaongeza kitu kwenye kikosi cha Simba? Asante, endelea kuwa na sisi, ni VOT Media. Chao.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.